Nimejiuguza haya mabruises haya kwa muda mrefu sana, mpaka sasa hivi watu wengi wakiangalia kwenye picha wanaona mikononi kama kuna maalama meusi. Pengine kuna watu wanajiuliza nini, nilipata ajali mbili within 5 minutes, yani napata hapa na baada ya kutoka hapo napata tena mbele yake dakika 5.
Man, so Mwenyezi Mungu amebariki, Customer Care amekuja kuwa prove wrong, imefanya vizuri.
Yani Mungu amebariki brother, tumeanza kushoot video kama hizo na ma customer care yao yame blow up, yani tumefika sehemu ambayo tulikuwa tunatamani tufike miaka yote.
Khaligraph Jones anasema Tanzanian hip hop is dead, yani hip hop ya Tanzania imekufa kabisa. Lakini sasa hivi una claim kwamba Customer Care ngoma yako ya hip hop imekuja kuvunja rekodi yako wewe mwenyewe pia. Sielewi.
Yes. Talking about Khaligraph Jones, mi nadhani within mwezi mmoja, miwili, mitatu iliyopita, kama miwili hivi, nilikuwa hapo East Africa kwenye kipindi cha Planet Bongo na nilipewa beat pale na Dula nikachana sana na yes, baada ya pale Khaligraph alichukua ile akaiposti na kuweka alama za moto, yani kuonesha kwamba ambacho P Mawenge anakifanya hapa got to be respected.
Nakumbuka. Na ni rapa kutoka Tanzania.
Rapper kutoka Tanzania, which means kuwa Khaligraph anafuatilia na anapenda ambacho mimi nakifanya, si umeshaelewa? Na talking about Khaligraph, ni rapper ambaye yupo kwenye level kubwa sasa hivi na record kubwa sana za Kiafrika na hata anaenda za kidunia sasa. So Khaligraph anapo challenge game ya Bongo anakuwa na sababu zake, yani naamini kabisa ana sababu zake ambazo zimemfanya challenge game ya Bongo, lakini ana rappers ambao Bongo yeye anawapenda, anawarespect na anawasikiliza, mi nikiwa mmojawapo.
Okay. Yeah. Okay.
Yes, kwa hiyo mi nimesikia ambacho kimetokea kwa Khaligraph baada ya kusema game ya Bongo kama hivyo imesizi, haina mchongo, haina nini, na watu wakajaribu kubisha kwa namna zao, na akasema kama mnabisha, I give you 24 days, 24 hours kujibu au kuonesha kwamba kweli mnaweza kuni challenge kwenye hii ambayo nimeiongea mimi.
Yeah.
Mimi kwenye hilo sipendi sana niwe nalo, yani sipendi sana nijihusishe kwa sababu
Yeah.
kama Khaligraph anapenda na anakuwa nini tunasema anaguswa na ambacho mimi nakifanya, which means katika rappers wa Bongo wote kuna marapa wangapi bwana Khaligraph hajawahi kuwaposti hivyo ananiposti mimi?
Ila Mawenge kwenye post yake akati anasema Tanzanian hip hop is dead except for Lunya Mex Cortez.
Naam.
Amewataja Lunya na Mex kama at least ndio wanaifanya iwe alive. Hajakutaja wewe ambaye una claim na kukubali.
Sawa sawa. Na unapomwambia mtu wa mention watu au anapo mention watu at the same time, sio wakati pia wa kutafakari anachokiona mtu amekifanya.
Okay.
Yaani mimi sasa hivi ukiniambia nitaje wachezaji bora, naweza nikawataja wachezaji wa Yanga kwa sababu ndio team favorite kwangu, lakini nikirelax nikatulia, naweza nikamuona bora kumbe mchezaji wa Mtibwa Sugar, si ushaelewa?
Afu Simba ukawacha. Yeah.
Kwa hiyo hapo alikuwa kwenye hiyo moment, na mi naposema kuwa sioni haja ya kuretaliate au kujibizana au kurudisha majibu kwenye hichi ambacho Khaligraph amekifanya, kwa sababu kwa namna ambavyo game yetu inavyoenda Bongo, kwa namna ambavyo game yetu inavyoenda Bongo, unakuta mimi hata nikitaka kuonesha ule ubora wangu, unaweza kukuta kuna watu hata hawataki uonekane, lakini Khaligraph yule wa Kenya aliuona.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mimi siwezi kucompete na Khaligraph aliuona ubora wangu kwa watu ambao hawataki kuona ubora
Kwa unataka ambao wana claim ni bora ndio wa compete na Khaligraph.
bora, wale ambao wana claim bora na wanapewa hivyo vipaumbele kwamba hawa ndio bora. Nadhani hao wakiretaliate, mimi nitafurahi zaidi nikiona hao wanajibu yale mashambulizi.
Kweli.
Yes, yani nitafurahi zaidi kwa sababu hao watakuwa wametuonesha kweli wao ni bora, kwa sababu kama wao tunaona ni bora na watu wanasema ni bora na wanapewa vipaumbele kuwa ni bora, wakiikimbia hii vita, maana yake hata ubora wao inabidi pia waukimbie.
Alafu wawachiwa kina nani sasa?
Watuachie sisi sasa ambao Khaligraph anatuposti.
Ila hawaoni kama nyie ni bora.
Hawaoni, na sometimes wanatukejeli vile vile. Yani unaweza kusema wewe ni bora afu mtu akakukejeli, lakini leo Khaligraph akiposti kuwa anataka challenge, unakuta mtu anakumention, mwanangu njoo ujibu. Yani sisi tunakuwa wazee wa vita, sio wazee wa sisi tunaitwa kwenye ugomvi tu.
Wa fronters.
Wakati mimi pia na wish pia kwenye game yangu nifanye kazi na watu kama Khaligraph. Kwa hiyo leo siwezi kuingia kwenye hii feeling ambayo ameipata leo baada ya hayo mambo yanayoendelea na Kuvunja kile ambacho mimi nimekilenga cha faida yangu kwa muda mrefu, kwa sababu hata nikisema nivunje hichi, sidhani kama malipo yake naweza kuyapata hapa kwetu, kwa sababu sijawahi kuyaona.
But unaona rappers wa Tanzania wakifanya challenge au wakicompete na Khaligraph Jones, like unaona hiyo potential kwa rappers wetu wana uwezo wa kufika hiyo level ya Kali, au unaiona hiyo level ya Khaligraph Jones kucompete na rappers wa Tanzania, Mawenge?
Rappers wa Tanzania wanaweza kucompete na Khaligraph Jones, wapo wengi sana, yani wapo wengi sana. Ukimention na Mex Cortez mwenyewe ambaye pia hata yeye Khaligraph amemrecognize.
Okay.
Wapo na wengine wengi sana wanaweza kufanya hivyo, lakini mimi hata wishes zangu ni kwa hao watu sidhani hata kama wana haja ya kufanya hivyo, kwa sababu Khaligraph alisema kuwa aliwahi kuchanana na jamaa anaitwa Black Bones wa Nigeria.
Okay, Backbones, yeah.
Ye alimchana ye alimchana Black Bones.
Charlie tu.
Na sababu ilikuwa nini? Kwa sababu Black Bones alimdiss Khaligraph. Bongo hakuna rapper aliyemdiss Khaligraph, hakuna rapper aliyemchokonoa Khaligraph. Ni just Khaligraph aliongelea industry ya Bongo, then watu wakamshambulia. Ushaelewa? Kwa hiyo akasema kwa hiyo ili kuprove I want a challenge.
Yeah.
Kwa hiyo leo mfano mimi kama naweza kupewa nafasi Kenya na mashabiki Kenya na bado nawahitaji zaidi, alafu leo hii mimi naingia kwenye wenye ugomvi na rapa wao ambao kwao ni favorite, maana yake ni kwamba basi mimi pia nimekubali kuingia kwenye vita na hao wa Kenya, which means napoteza hata mashabiki wangu wa Kenya kule ambao nilikuwa nawategemea pengine njia za baadaye au muda wa baadaye waje kuwa supporters kwangu na waje kuwa kunipokea mimi napoenda kufanya game hiyo ya East Africa.
Okay.
Ushaelewa?
Okay.
Yes.
So namaanisha kwa mwenye ndoto na plan za kufanya vizuri Kenya, rapper kutoka Tanzania hatakiwi kujiinvolve kabisa na hiyo challenge.
Yani sidhani, mimi sidhani kabisa kama anatakiwa kufanya hivyo. Yes. Unless hata mimi kama ningehusika labda waniambie bwana etie kuna mtu anatokea hapo anakupa milioni 50 anataka ufanye hii challenge. Nitafanya kwa sababu baada ya challenge napata milioni 50. Lakini baada ya challenge unaonekana hata kama umefanya vizuri wewe umeshinda wewe, afu mwisho wa siku home bado wanakuchukulia poa. That's not a big deal. Yani kwangu mimi sio mchongo.
Basi tunashukuru Ben Mawenge kwa take na comment zako. Tutaka tusikie kutoka kwa rappers bana.
Nashukuru sana Tony.
Blessings my brother.
Pamoja.
Bo, Mawenge anasemaje? Yeah, anatamani sana kufanya vizuri Kenya. Anatamani sana kufanya kazi na Khaligraph Jones. Kwa hiyo kwa upande wake anaona hii battle hii bana haimfai kwa sababu yeye ana uwezo na Khaligraph Jones huo uwezo anaujua wa Mawenge. So anataka wale rappers wa Tanzania ambao mara nyingi wana claim wenyewe ni noma number 1 na nini, ndo wamjibu.